Nika kwenye ziara ya wataalamu ya Intertoco Group ikiwa na timu ya wataalamu wa ujenzi wa bandari kutoka Korea Kusini wakikagua eneo la bandari ya Mkoani juu ya kufanya upembuzi yakinifu juu ya mradi wa ujenzi wa bandari ya samaki na kiwanda cha kusarifia samaki katika bandari ya Mkoani kisiwani Pemba. Akizungumza na ZBC, mkurugenzi kutoka Tajin Investment Limited Michael Angaga amesema kupitia mradi huo wavuvi watapata vifaa vya kisasa vitakavyowezesha kwenda bandari kuu kuvua na vitaonesha wapi samaki wanapatikana na sio kuvua kwa kubahatisha.
Lakini tukiwapatia zile boti kubwa zinaweza zikastahimili bahari kuu na kufanya uvuvi kwa njia ifaayo, na pia tutakuwa na vifaa ambazo itawaelekeza wavuvi kwa sehemu ambazo kuna samaki kwa wingi, ili wasije wakawa wanabahatisha.
Akielezea lengo la ziara hiyo, mkurugenzi Michael amesema ni kuona hali halisi ya eneo itakalojengwa bandari hiyo na kiwanda cha samaki na hatimaye kuandaa taarifa ya kuishauri serikali walichokiona na mapendekezo yao katika mradi huo. Aidha, amefahamisha kuwa mradi huo utakifungua kisiwa cha Pemba kwenye harakati za uchumi wa bluu ambao serikali ya awamu ya 8 imeridhia kutumia katika kunyanyua uchumi wa wananchi wake.
Kutembelea maeneo ya bandari ili tuweze kuona ilivyo kwa sasa hivi, na je, ikiwa tutajenga bandari mpya ya uvuvi na hizo viwanda zingine, je, itakuwaje na tutaijenga sehemu gani? Na pia tuangalie maeneo haya ya mazingira itakuwaje, kuna watu wataathirika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa shirika la bandari tawi la Pemba Hamadi Salim Hamadi amehakikishia wataalamu wako hapa mashirikiano wakati wote wa utekelezaji wa mradi huo ili mabadiliko ya kiuchumi katika kisiwa cha Pemba yaweze kufanikiwa kwa haraka.